Kasi Media. Wow.
Kwenye dabi ya Kariakoo, ni dabi yake ya pili anacheza. Unazungumzaje performance yake na goli lake kwa ujumla?
Nafikiri highlight kubwa ya Aziz Ki ipo kwenye bao. Sisi Young Africans tumefurahishwa na quality binafsi. Free kick mara nyingi inafungwa kutokana na uwezo binafsi wa mchezaji, hasa katika maeneo kama yale. Na lile goli is very rare kulipata kufungwa kwenye East Africa. Inahitaji quality binafsi ya mchezaji kuweza kuliamua. Kwa hiyo sisi tunafurahia kwa walichokifanya leo, na bahati nzuri hawa ambao walikuwa wanasema Aziz Ki hamna alichokifanya toka amekuja nchini, mbele yao ameonyesha uwezo ambao yuko nao. Kwa hiyo mimi naamini hii ndio turning point ya Young Africans kuelekea kwenye mapambano yetu ya kutafuta taji msimu huu.
Kuna suruali uliishika. Hivi ni suruali umeipata wapi?
Ni siri yetu kaka.
Ile lete mgunda ile.
Ni siri yetu. Maana si mlisema ukitaka kuwastopisha tafuta jinsi ya mgunda. Tumepambana, tumeipata, wamepata sare.
Mashabiki wa Yanga leo hawakuwa wengi uwanjani. Unahisi matokeo ya mchezo dhidi ya Al Hilal yametia unyong'onyo kwenye mioyo ya mashabiki kushindwa kuja kwa wingi uwanjani?
Kwanza wamekuja wengi, ni asilimia chache mno ya mashabiki wa Yanga ambao hawakujaa. Yaani nafasi ya wazi ilikuwa ndogo sana. Lakini mashabiki wa Simba ndio wanajibu swali lako. Performance yao kwenye Champions League. Unajua Simba hawakufanya promotion yoyote kuja kwenye mchezo huu. Hamna kiongozi yoyote alikuwa anahamasisha kuja kwenye mchezo huu. Lakini performance yao yenyewe, mashabiki walikuwa hawahitaji kusikia kispia akipita mtaani wala kusikia lolote, kwa sababu timu iliwaridhisha inavyocheza uwanjani. Na ndio maana wamerespond, wamekuja kwa wingi. Lakini Young Africans tuna mashabiki bora sana. Licha ya kuwa na pressure kubwa, timu kutolewa kwenye Champions League, ungetegemea ile idadi iwe ndogo zaidi, lakini wamerespond very positive, wakionyesha kwamba wao ni mashabiki wa timu kwenye hali zote, hawachagui nyakati za furaha. Wenzetu walikuwa wametolewa Champions League ndio wanacheza nao leo. Akiamua wamekuja 10 tu hapa. Wamekuja 10 na wangeondoka baada ya half time. Yaani basi urudishe goli wangeondoka. Lakini umeona Young Africans tulifungwa goli wakasalia wakaendelea kushangilia mpaka tukapata goli la kusawazisha. Kwa hiyo mimi najivunia sana mashabiki wa Young Africans.
Unaenda kucheza na watoto wa Kinondoni tarehe 27 KMC. Ni kipimo pia sahihi kuelekea katika mchezo wa champion wa shirikisho.
Yaani ni moja ya timu bora sana msimu huu KMC. Timu bora kwa sababu tactically wanacheza vizuri na wachezaji wao wameperform vizuri. George Makanga anafunga anavyojisikia sasa hivi, anafunga magoli mazuri. Kwa hiyo sisi Young Africans baada ya hii pressure ya dabi tunakwenda kujiandaa kiufundi dhidi ya timu ngumu ya kiufundi ambayo tunakutana nayo KMC. Haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Na hizi mechi zinazofuatana hapa zinatujengea sisi kuikuwa imara zaidi dhidi ya Tunisia. Kuwafunga wa Tunisia na kuwatoa kwenye mashindano, inabidi upate mechi ya dabi dhidi ya Simba, upate mechi ya KMC ambayo wako form, ili uweze kupata momentum yako vizuri kuelekea kwenye michezo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo baada ya Simba tuna mechi ngumu sana dhidi ya KMC.
Wito wako nini kwa mashabiki na wadau wa soka wa Young Africans?
Leo ni turning point yetu ya msimu. Baada ya hapa furaha inarudi kwa Young Africans.
Unbeaten inaendelea.
Imeendelea na itaendelea inshallah.